Naitwa Sharifa Wambui Amin, nimetoka Eastleigh na Karangu aliwezanga kunipatia ball. Hadi majuzi mimi nimeona akianza kutrend, na wakati mimi niliona ameanza kutrend juu sijui ako na side chick, sijui ako na baby mama. Hapo mi hiyo story iweza kunitacha hadi nikaanza kuconfirm, na huyu ni Karangu ule mmoja ama ni Karangu mgani? Just imagine, nikaona ni yeye, nikakumbuka venye alikuwa ameniambilia venye atanipeleka Dubai. Alikuwa ameniambilia atanipeleka Dubai na tutakuwa tukiishi huko, just imagine. Na hii si mara yake ya kwanza, amekuwa akisema hii story ya Dubai for a long time. Wacha niwapigie venye tulipatana. Mi nilikuwanga nauza shop moja pale Eastleigh, Karangu akapita. Mi nikaona na huyu jamaa si ni yule anajulikananga kwa kuchangisha. Nikaenda kumwambia hi. Akaniambia nakaa poa, ati hajaiona Muislamu anakaa poa. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Sharifa Wambui. Akaniuliza Wambui, so kuna kuanga na Muislamu Wambui? Hapa mi nikamwambia mi si Muislamu but nakuanga na hiyo aspiration ya kujoin Waislamu because wanakanga poa na because nauza kwa duka zao, siwezi kaa hivi bila hata hijab, lazima ungalie tu kama Muislamu. Nikamwambia bado na try, na kama nitakuwa na hiyo dream ya kukaa kwa hii dini ya Waislamu nitaingia tu madrasa nianze kusoma. But to cut the story short, akaniombanga namba yangu, akaniambia by the way, kuna mziki nataka kwenda kutoa na unaweza kuwa video vixen. Nikamwambia aki, you know. Alafu mara hiyo hiyo akanitumia 5,000. Kwa hiyo kama ni wewe unaweza kosea. Mi nikampatia namba free, nikamwambia unaweza ni call anytime. Akaniuliza na by the way bwana wako ako wapi? You know, hiyo time alikuwa ananiuliza bwana wako ako wapi, ni kama alikuwa anataka kutest kama nimeolewa ama sijaolewa. Nikamwambia by the way mi sijaolewa, nimetoka kole juzi. Just imagine hivyo kusikia nimetoka kole, kumbe akajua hapa, jamani, hapa nimepata mtu ambaye nitakuwa ni kichiti na yeye wife. Mi nilikuwa najua huyu jamaa obvious anaweza kuwa na wife, lakini kama amenipatia gift ya 5,000 alafu amenitumia kwa M-Pesa, si ako na mapesa. Nikasema jamani, sasa huyu nikiweza pata hata ball yake, huyu anaweza kuwa akinipatia mamilioni, ananipatia hadi 30 million per month. So hiyo siku akaanza kunichata, akaniambia sasa ile ya XX. Nikamwambia poa. Akaniambia umetoka job? Alafu mimi nikamshow by the way nimetoka job saa hii na nimechoka. Akaniambia don't worry, by the way tunaweza panga appointment tupatane. Tukapanga appointment kupatana huku Nairobi kwa hoteli kubwa na hoteli safi. Akakuja akalipa bill yote, alafu akaniambia by the way juu saa hii ni kunaenda kukua usiku, wacha ni book a room, nitaka room ambayo iko na 2 bedrooms, tutakaa huko wote wawili. Jamani, mi nikajua it's about to go down. Just imagine hivyo tu, hivyo tu, hivyo ndio tu tulipatana, tukaenda hiyo date. After hiyo date mi nikajipata niko kwa bed moja na yeye. Aki, huyo jamaa anaitangwa Karangu anakuanga msupu. Oh my God. So mi nikiwa nimekaa kaa hivi akani ghost. Wakati nilimwandikianga text siku moja, nikamwambia by the way, you know what, nimemiss P zangu za miezi 3, so naona niko pregnant 3 months. Akaniambia uko sure? Akaniambia ebu enda hosi utestiwe, kama iko positive si tutahama twende Dubai, twende tukaishi maisha yetu huko. Mimi ni nani? Mi nikaitikia. Oh my God.
Mimi ni aspiration yangu ya Dubai. Hiyo wiki kwanza akaanza kunitreat poa, akanitoa huko Eastleigh place nilikuwanga naishi. Sitaki kusema ni apartment gani, but aliwezanga kunitoa kwa hiyo apartment, tuka move place ambao ni beautiful pale Kileleshwa. Akanichukulia 2 bedroom apartment. Mi nilikuwanga naishi huko, naishi soft life hadi nikatoka huko kazi, ananitumia do. But wakati ilifika miezi 6 akanitoka, sijai muona tena. Nashindanga huku nikimtafuta, namba alichange. Ndio majuzi mi nikiwa na scroll hivi videos kwa TikTok nikapata na kesi ya Karangu na bibi yake ati ako na side chick. Sasa huyo side chick nilikuwa nadhania ni mimi, nika tense, nilikuwa najua oh, Kenya mzima wamenianika. Just imagine I'm trending everywhere. Nikakuta ni side chick mwingine, nikajiuliza jamani, kwani tunakuanga side chick wangapi? Kwani tunakuanga side chick wangapi for real? Mi nikaanza kufanya research, nikapata anakuanga na bibi ambaye anakuanga amemzalia watoto watatu. Alafu sasa kuna huyu second wife ambaye hajampatia mtoto but ni kasrekun srekun, lakini sio karembo kama mimi. Just imagine naenda kupata mtoto wa Karangu na alinitoroka. Hii itakuwa bad. Si believe ati alisemanga atanipeleka Dubai na hajawahi. Nakumbuka siku moja alikuwa na tunapita kwa supermarket anasema, babe, unaona hiyo supermarket, tutatengeneza supermarket kama hiyo yetu Dubai, na itakuwa ikiitwa Sharifa Supermarket. Mi nilikuwa naona kama itakuja kuhappen juu alikuwaga na mapesa mingi. Alafu akaniambia wakati tulipita kwa petrol station, babe, unaona hiyo petrol station tutatengeneza kama hiyo in Dubai. Wakati tu tulikuwa naendelea ndivyo alikuwa anaendelea kunidanganya haki. Hajakuwa akinifanyia poa, alinifanyaga baya, alafu akanitoroka. Sasa siku nyingine tukapika hapo ugali, alikujaga na ugali ya kampuni nyingine, akaniambia unaona hii kampuni nitaibadilisha jina ikue Sharifa Ugali, na nilikuwa nimeamini. Alafu akakuja akaniruka. Aki Karangu huwaga ananitesa juu hii ball. Sasa nikipata huyu mtoto atakuwa bila baba, na Karangu asharuka hii mimba, ashapotea hata home. Kileleshwa mimi niko karibu kutolewa juu sijakuwa nikilipa rent. Mia Kikarangu hii 24 hours ikiisha bila hajatokelezea, mi nitaenda kwa mganga ama niite press conference. Mi nitaambia mabloggers wote wakuja niwaambie venye kuli happen. Mi sijawapatia story yote, sitaki kuchoma sana. Tupatane kwa sehemu ya pili na muweze kulike, kusubscribe na kushare hii video. Karangu nitaenda kwa mganga haki.
Bwana yeye ameweza kusikiliza hiyo story ya huyo mwanadada ambaye ameweza kukapitia kwa hawa wasanii, na huyo msanii ni kwa jina la Karangu ambaye amekuwa akitrend kwa muda mrefu, but you know what, ladies and gentlemen, make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare ili tuweze kupata sehemu ya pili na kuambia huyo mwanadada ameweza kutupatia story kibao, ameweza kutuambia mambo mengi kuhusiana na huyu msanii. Stories zitatokelezea na tutataka kujua Jamani, alienda kwa mchawi? Na kama alienda, kulifanyika nini ama kutafanyika nini? Stay tuned for part 2 of this video. My good name is Anthony Jenga and this is definitely EMK, yani EVE MEDIA KENYA, the number one online TV. So remember to like, subscribe and share. See you in the next one. Peace.